Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Mwambie jirani yako amwambie jirani yake kwamba Middlesimba right now yuko nea. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3, Simba Young, oji kabisa, NCOZ. Mwambie jirani yako amwambie jirani yake au rafiki yako amwambie rafiki yake kwamba right now Middlesimba niko nea. Bila shaka watu wengi tunamfahamu mwanamitindo maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Umaarufu wake ulianza kuwa mkubwa baada ya kufanya mambo ya fashion, pia ulikuwa mkubwa zaidi baada ya kudate na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa kuna kubwa ambalo limemkuta mrembo wetu huyo Hamisa Mobetto. Kuna nyumba ambayo alipangishiwa ye pamoja na mtoto wake. Kuna nyumba fulani hiyo unayoiona katika picha alipangishiwa yeye pamoja na mtoto wake, namwongelea D Dylan. Alipangishiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye alizaa naye huyo mtoto, anamwongelea D Dylan. Nyumba hiyo sasa inasemekana kwamba right now inapangishwa kwa mtu mwingine tena ambaye ataweza ku afford hizo bei. Kwa Hamisa Mobetto design fulani kama bei zimemshinda. Du, I say. Nyumba hiyo inasemekana kwamba inapangishwa kwa shilingi milioni 1 za Kitanzania, sawa na dola kama 450 hivi au 440 hivi, dola za Kimarekani 450 au 440. Nyumba ile ni kigorofa fulani hivi amazing, kina wasfa wake sio mchezo, wasfa wake sio nchi, na kimtaa hicho sio patakuwa Masaki hapa, ni mtaa fulani hivi pia amazing, mtaa wa vizito, mtaa wa watu ambao wana wasfa, sio mtaa wa kina Middlesimba. Middlesimba hapo ukienda kutafuta nyumba uwezo ukaambulia chochote. So ni mtaa ambao watu wote ambao wanazunguka pale ni watu wenye wasfa, hakuna kuomba na chumvi. Unajua kuna nyumba ambazo ukitaka chumvi kwa jirani ni kupitisha tu mkono, Mama Amina naomba chumvi, lakini hapo kila mtu na geti lake, so huwezi kuomba chumvi. Huna chumvi, nenda dukani kanunue. So Hamisa Mobetto alikuwa amepangishiwa hapo na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kama unakumbuka kuna kipindi mpaka Diamond Platnumz aliposti hiyo nyumba kisha akamwandikia mtoto wake kwamba umeipenda hiyo nyumba. Mtoto wake kupitia Instagram page ambayo anamiliki Hamisa Mobetto ya D Dylan akajibu, nimeelewa sana baba. Sasa sijui Diamond amesitisha kulipia au kwa sababu Hamisa Mobetto alikuwa anatoka kimapenzi na wanaume kadha wa kadha kina yule Alex na wanaume wengine ambao alikuwa anatoka nao, maybe ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Diamond Platnumz aache kuilipia hiyo nyumba. Sasa inasemekana kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa kabisa kulipia hiyo nyumba kwa hizo gharama za milioni 1 kwa mwezi. Milioni 1 kwa mwezi ni sawa na milioni 12 kwa mwaka. And as you know, nyumba kama hizi huwa zinalipiwa kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mzima. Sasa kutoa mwaka mzima, yani amini milioni 12 kwa mkupuo hizi hapa du. Huenda pia imemshinda Hamisa Mobetto, that's why ameamua kutolewa humo ndani, na right now hiyo nyumba inapangishwa kwa mtu mwingine ambaye ataweza kuafford. Jamani, Hamisa Mobetto ameshindwa kuafford, mimi ni nani mpaka niweze? Naomba niache, naomba tuwaachie watu wenye wasfa wakae kwenye nyumba kama hizo. Sasa Zari the Boss Lady baada ya kusikia hizo habari au ya kupata hizo habari, sema huyo mama naye ni mtaalamu wa mambo, yani mpaka amechunguza akajua kwamba Hamisa Mobetto design fulani kama ameshindwa hivi kulipia, akaamua kumpiga kijembe kabisa, kumshindilia na teke, naweza kusema teke la Van Damme, amemshindilia na teke la Van Damme kabisa baada ya Hamisa Mobetto kushindwa kulipia hiyo nyumba ambayo alikuwa amepanga. Akamwambia kwamba wewe uchi wako umekupa nini, au uchi wako hauna faida kabisa kwako. Kuna neno hapo liliandikwa kwa Kiingereza, maana ya uchi nimelificha kwa sababu kidogo alitakiwa kuonekana hapa, aliendani kabisa na maadili ya hapa kwetu Afrika. Maybe kwa wenzetu wazungu tungekuwa kule uzunguni ningeliweka, lakini aliandika wewe uchi wako umekupa nini mpaka unafukuzwa kwenye nyumba, so uchi wako haujakusaidia kitu chochote kile. Kumbuka Zari aliwahi kusema kwamba ye kupitia hizo sehemu zake za siri zimemfanya Diamond Platnumz Platnumz amnunulie nyumba huko nchini Afrika Kusini. Kumbuka Diamond kuna nyumba ambayo amenunua huko nchini Afrika Kusini, right now ndo nyumba ambayo Zari anakaa na watoto wake. So yeye uchi wake umempa hivyo vitu. Pia uchi wake, I mean sehemu zake za siri zimempa mambo mengi sana, magari hayo ambayo ana drive, ma Rolls Royce ambayo anapewa na King Bae right now, pia chuo ambacho aliachiwa na marehemu Ivan Semwanga na vitu vingine ambavyo aliachiwa na marehemu Ivan Semwanga. So anamponda Hamisa Mobetto, yaani anafikia mpaka hatua ya kufukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga, kisa ameshindwa kulipa milioni 1 kwa mwezi. Yaani Zari anaona ndogo, lakini ni parefu kwa kweli. Milioni 1 kwa mwezi sawa na milioni 12 kwa mwaka. Ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. Watu mbalimbali right now wakiwemo wale ambao hawamkubali Hamisa Mobetto wameungana na Hamisa katika hili na kumponda Zari the Boss Lady kutokana na hiyo kauli ambayo amemponda Hamisa Mobetto kwa kusema sijui sehemu zake za siri zimempa nini. Cause design fulani kama zinazidi kumuingizia hasara zaidi ya faida. Mmojawapo ni dada mmoja anaitwa Maimartha. Huyu Maimartha ni mwongozaji wa kipindi cha Nipe Code. Kuna kipindi alikuwa anamponda sana Hamisa Mobetto, lakini katika hili design fulani kama ameungana na Hamisa Mobetto kumshambulia Zari the Boss Lady. Alisema, my dearest Tanzanian woman, sina team ila inapotokea kuoji wacha ni hoji tu. Hiki ni chumba kizuri cha dadangu Zari huko nchini Afrika Kusini, ndani ya nyumba alionunuliwa Diamond Platnumz. Ina maana hapa ndipo anakujaga kulala na King Bae. So sad. Yani nyumba imenunuliwa na mwanaume mwingine Nasib aliyezaa naye watoto wazuri wawili, yeye anaingiza mwanaume mwingine, mama bure huyo. Yani boss lady mzima anashindwa kwenda hata hotel, hata kwa marafiki zake. Ungwana upo wapi jamani? Haya ipo wapi? Jistiri ufanye siri basi, huwezi da. Hata vitabu vya dini vinasema, na nukuu, mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake yeye mwenyewe. Zari, we nyumba yako umeshaivunja, sasa unalazimisha ujivunjie heshima yako, jistiri. Haya mambo huenda hayatuhusu, ila anachukiza kuyaona machoni. Waungwana, yapo ya kumwiga Zari kwa sisi wanawake, ila mengine unaweza ukajikuta Moi baada ya kupewa kipigo kikali kwa wanaume zetu wa kibongo. So design fulani kama amemponda Zari the Boss Lady katika hili cause anamtukana Hamisa Mobetto, huku yeye anakaa bado kwenye nyumba ya Diamond Platnumz na bado anampeleka King Bae pale pale kwenye nyumba ambayo Diamond Platnumz amenunua ili watoto wake wakae. Ebane, unaona hili liko sawa? Mpe neno moja Hamisa Mobetto katika hili. I don't know kama kuna ukweli asilimia zote kutokana na kupangishwa kwa hiyo nyumba ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anakaa na ameshindwa kabisa kuilipia, ila ni taarifa ambazo right now zinatembea sana au zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaona hilo ambalo amelifanya Zari the Boss Lady ni sawa au basi amezingua? Just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the mic nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDLE3DD3 Simba Young. Oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?